Kwa hiyo hapa ninawasha na kuzima hii pump. Kama unavyoweza kuona hapa imeandika drip. Kwa hapa sasa hivi iko on, kwa naweza nikaizima hapa off. Nikizima off utaona pia imekata, maji yamekata, na hapa itakupa status kwamba drip is now off. Na pale itakuwa imeandika kwamba iko off. Kwa hiyo ukiangalia kwenye hii menu hapa utaona kabisa pale iko imeandika power is off. Umeona, kuweka power is off maana yake ni kwamba haimwagilii. Kwa hiyo ukibonyeza power on itabadilika status hapa, lakini inakuletea pia hapa kwamba drip is on now. Kwa hiyo inakuonesha hapo, lakini pia hapa kwenye power itakuonesha kwamba power is on. Maana yake inamaanisha kwamba drip zinamwagilia. Kwa hiyo inakuwa na kuonyesha. Kwa hata kama ulibonyeza mahali fulani ukasahau kama ulibonyeza inaendeleaje kule, ukija tu ukiangalia hapa itakupa status yake kwamba okay, now iko on au iko off. Kwa hiyo kama ulisahau unaweza ukazima hapo, au kama ulisahau kama kumwagilia utakuta utaona tu hapa. Kwa hiyo inakuletea na status iliyoko kule shambani. Kwa hiyo hivyo ndivyo ambavyo inavyoweza kufanya kazi huu mfumo. Tayari uko official kwa ajili ya kutumika shambani, bustani, popote pale inaweza kutumika. Na drip zetu tulizonazo hizo zinazomwaga maji zinamwaga vizuri. Hata kama una shina kubwa la labda tuseme la parachichi, linaweza likafikiwa na maji hata kama likiwa pana. Maana zinamwaga maji kwa upana sana. Hapa pressure yetu ni ndogo kwa sababu tulionayo hapa source ni ndoo. Naitwa Nolas Menywa na ni mwanafunzi mhitimu pia wa chuo kikuu, nilikuwa nikisoma kozi ya engineering. Sasa mwanzoni tulikuja na teknolojia hii ya kufanya irrigation kwa kutumia simu, na kwa wakati ule ilikuwa kwa kutumia message ya kawaida. Kwa hiyo tunatuma message ilikuwa inafanya hiyo irrigation. Sasa mfumo huu tumesha udevelop, yani tumeshauongezea thamani zaidi kwamba ukafanye kazi sasa, yani uwe official kufanya kazi sasa kwa huyu mkulima, aidha mkulima wa bustani au mkulima wa shamba kubwa, kwa mfano wa mashamba ya maparachichi, mashamba ya miwa na kadhalika. Kwa hiyo sasa mfumo huu nimesha uongezea thamani, maanake sasa unaweza ukaingia shambani ukafanya kazi. Kwa hiyo na namna unavyofanya kazi ni kwamba kwa safari hii ule uliokuwa tunatuma message wa mara ya kwanza tuliona ulikuwa na changamoto, kwa sababu kuna wakati mtu anaweza kaa yuko nje ya nchi akashindwa kuaccess mfumo huu. Lakini kwa sasa hivi tumekuja na mfumo huu unatumia internet, na kwa hivyo sasa unakuruhusu wewe kutumia ukiwa sehemu yoyote katika kona ya dunia hii. Inawezekana uko nje ya Tanzania, shamba liko Tanzania, waweza ukafanya umwagiliaji kwa kutumia simu yako ya smartphone. Sasa hivi tutatumia smartphone, sio simu ndogo, kwa sababu simu ndogo haiwezi ikaingia kwenye mtandao. Au kama una smart torch basi inawezekana ikatumika pia, ukaweza kupata sistimu hii na ukaweza kuitumia. Kwa hiyo inavyofanya kazi ni kwa njia ya drip, bustani ndogo hapa ofisini, na hivyo itakavyokuwa inafanya kazi utaiona katika uhalisia wake na namna ambavyo inafanya kazi, kwamba tumetengeneza hizi drip pamoja na hizo splash zake ambazo zinamwaga maji na hapa inambeba yoyote yule mkulima yoyote, aidha mkulima wa mdogo au mkulima mkubwa, wote inawabeba kwa pamoja, kwa sababu namna inavyomwaga maji inamwaga maji katika mduara mkubwa na eneo kubwa. Kwa splash moja tu inamwaga katika mduara mkubwa na mzuri zaidi. Kwa hiyo inaweza ikafanya kwa uzuri zaidi, na hivyo sasa ni mfumo mzuri na uko favored sana kwa wakulima wadogo na wakubwa, aidha ni mkulima wa parachichi, mkulima wa miwa, mkulima wa bustani za kawaida za mboga mboga kama ambavyo tumeitengeneza hii hapa. Hii ni bustani ya mboga ambayo tumeitengeneza. Kwa hiyo na yenyewe inavyofanya kazi, unafanya kazi katika hizi bustani za mboga kwa hapa tulivyouweka, lakini unaweza kufanya kazi katika shamba la miwa, shamba la parachichi, shamba la nini, kila tuzungumzie tu kwa irrigation kiujumla kwamba inaweza ikafanya kazi. Kwa hiyo utakachokuwa unafanya tutakutengenezea kwenye simu yako hapo. Wewe utakachokuwa unaenda unabonyeza, kama ni kwenye on, unabonyeza on. Ukibonyeza on, basi maji yanatoka kwenye tank yanakwenda kwenye shamba kwa njia ya nini? Ya drip. Na hapo hapo inaweza kuwa tumekuwekea na button nyingine pia ambayo unaweza kuwa unabonyeza ili maji yatoke mtoni au kwenye source yako ya maji yaingie kwenye tenki. Kwa hiyo inaweza ikafanya kazi katika namna kama hiyo hapo. Kwa hiyo mfumo huu kwa sasa hivi ni mzuri kabisa na umeshafikia hatua ambayo tunaweza tukasema tukamwekea mtu akaenda kunufaika nao. Kwa hiyo utakusaidia wewe kufanya kazi nyingi kwa wakati mmoja. Kwa Mfano uko ofisini, hakuna haja wewe kutuma au kutuma kijana aende na pikipiki pengine kule shambani akafungue yale maji, baada ya kufungua hayo maji yaende asubirie, baada ya hapo tena azime ndipo aondoke. Sasa hii itakuondolea gharama zote hizo za aidha kwenda kule nauli na vitu kama hivyo na muda pia. Kwa hiyo tunakurahisishia kwamba unaweza kufanya kazi nyingi ukiwa kwa wakati mmoja. Kwa hiyo tumekutengenezea mfumo huu, maana yake ni kwamba uko ofisini pale unaendelea shughuli zako za kawaida, huku unaweza ukawa unafanya irrigation kule shambani kwako. Kwa hiyo ni rahisi tu kutumia simu yako. Teknolojia sio hii ambayo tumekwisha kuitengeneza. Kumbuka tuko tunajihusisha na kitu kinaitwa embedded system. Wengine ili tuweze kuelewana vizuri, naomba nitumie tu jina la akili bandia au wanaita akili unde sasa hivi. Kwa hiyo tunatumia sehemu kidogo tu ya hiyo akili unde kwa ajili ya kutengeneza mifumo ambayo inafanya kazi kwa niaba ya mtu. Kwa hiyo mtu hayupo, lakini mfumo unakuwa unafanya kazi. Kwa hiyo kwa mfano hapa tulivyoona kwamba anaweza mtu aende shambani akamwagilia arudi tena. Kwa hiyo tunaondoa hiyo, badala yake anamwagilia kwa simu. Sasa kwa maana hiyo sasa ziko mifumo mingine ambayo kwa kutumia maarifa haya haya tumeweza kutengeneza. Mfumo huu pia hauishii kwenye kumwagilia tu ukiwa mbali, ila unaenda mbali zaidi, unaweza ukatumia hata kwa kuwasha vifaa vyako kwa kutumia simu ukiwa mahali popote. Lakini pia kuna mashine ambayo tumeitengeneza pia inauza kimiminika. Hii mashine inauza kimiminika pasipo uwepo wa mtu. Maanake ni kwamba kimiminika namaanisha hapa ni kwamba inaweza kuwa maziwa, inaweza kuwa juisi, inaweza kuwa maji, inaweza kuwa kitu chochote kile ambacho ni cha kimiminika, mafuta, pasipo uwepo wa mtu. Kwa hiyo ni mashine tu, ukifika hapo wewe utadondosha, ni kama ni pesa yako utadondosha pale. Baada ya hapo itakupatia kimiminika kulingana na pesa ambayo umeweka. Aidha kama ni maziwa, maziwa mtindi, maziwa freshi, mafuta, maji ya kunywa na kadhalika, vimiminika vyote. Kwa hiyo mashine hii tumeipa jina ya kuitwa AVM. Unajua naniliu zile za fedha zinaitwa ATM, lakini hii tumeita AVM kwa maana ya kwamba automatic vending machine. Maana yake ni kwamba hii vending ina tafsiri ya kwamba ukifanya transaction yoyote, mashine hii inaweza ikafanya dispensing ya liquid kulingana na pesa transaction ambayo umeifanya. Kwa hiyo hiyo mashine ipo na yenyewe inafanya kazi kwa uzuri kabisa. Mfumo mwingine tunao ambao upo hapo unatumia hii sehemu kidogo tu ya akili bandia, ni mfumo wa kufungua milango wako kwa kutumia kadi. Na unapofungua mlango kwa kutumia kadi, taa zenyewe zinajiwasha automatic ndani. Kuna ile unakuta ukifungua tu umekufika pale usiku, utaanza kuangalia pale mlangoni kuangalia kitasa kiko kwa wapi, mara uwashe au uzima au ufanye nini. Sasa hiyo tumekuondolea. Maana yake nini? Ni kwamba unavoskani tu iko integrated na zile taa zote zinajiwasha na zile taa, na unavokuwa unatoka ukibonyeza button ya kutoka zinajizima automatic. Kwa hiyo sio kwamba nimetoka eti nimesahau labda taa inawaka, hiyo kitu itakuwa hamna na itakusaidia. Na kwa mlango huu utakuwa na hauna kitasa. Kwa nje utauangalia hauna kitasa kabisa. Kwa hiyo hata kama mwizi akija hajui pa kubinua ni wapi, maana hajui kitasa kilipo. Kwa hiyo utaona tu kwamba okay, kitasa kipo, yani haelewi kitasa kilipo na mahali pa kubinua, maana itakuwa ni changamoto. Kwa hiyo mfumo huo upo na wenyewe unafanya kazi na tumeshautengeneza, upo unatumia sehemu kidogo tu ya hiyo akili bandia. Kwa hiyo upo na tunaziita hizi ni sehemu ya embedded systems. Kwa hiyo tuna deal na hizo embedded systems au automations kama hivyo tunatumia kwa ajili ya kuendelea kutatua changamoto mbalimbali kupitia katika jamii ambayo tunaishi. Tumeshaanzisha darasa mpaka hapa ninavyozungumza hapa ofisini tayari kuna darasa ambalo vijana wapo na tunajifunza nao. Mpaka sasa hivi wako vijana wawili ambao niko nao wanaendelea kujifunza, na ninawakaribisha Watanzania wote popote pale walipo. Haijalishi, inawezekana darasa la 7, kwa sababu mimi nafundisha skills. Wewe mlete tu huyo kijana atajifunza skills na ujuzi mbalimbali kwa ajili ya kutengeneza hizi system za akili bandia au akili unde, sehemu kidogo tu, au embedded system au tunaita automations. Kwa hiyo wewe tuletee huyo kijana atajifunza, na nikuhakikishia kwamba hata juta, pengine alikuwa amefeli darasa la 7 au amefeli form 4, amepoteza mwelekeo, anaonekana kabisa kama maisha yamekuwa. Unajua wengine wakishafeli form 4, form darasa la 7, anaona kabisa tena maisha hayana mwelekeo. Lakini sasa nataka kuamsha tumaini jipya kwa Watanzania wengi, vijana wa Kitanzania. Inawezekana hata ni mtu mzima lakini umepoteza mwelekeo, unatamani pengine kujifunza vitu kama hivi vikusaidie uweze kujiajiri. Kwa mfano leo ukija kujifunza kitu kinaitwa graphics, tayari wewe unaweza kuwa unatengeneza una design mabango, maana unajiajiri, unapata kulipwa na watu. Na ukijifunza kutengeneza system kama hizi labda za drip, maana utaitwa kwenye mashamba ya watu kwenda kufanya installation, na baada ya hapo utajiajiri wewe mwenyewe. Kwa hiyo hakuna haja tena ya kuendelea kujiajiri. Na ndio maana tulisikia tangazo la mheshimiwa nafikiri siku zilizopita, Alikuwa anazungumzia kwamba itakuwa vizuri kama vijana kutoka chuoni waende VETA. Alikuwa na maana kubwa kwamba waende wakapate maarifa ya kivitendo ili kusudi waweze kujiajiri, wasitegemee kuajiriwa. Kwa hiyo tunatengeneza na nafanya hivi, nataka kufundisha na naamini baada ya siku chache pengine nitakuwa na tawi kubwa hapa kwa ajili ya kuendelea kufundisha vijana na kuwapatia skills hizi ili kusudi niwaondoe katika kuwa tegemezi, badala yake kuwa wanajitegemea wao wenyewe. Baada ya kutoka hapa, manake ana uwezo wa kufungua ofisi yake na akaendelea kujitafutia kipato kwa kufanya hizo mifumo na kuiuza na kuendelea kuishi katika hayo. Maana sasa hivi tunavyozungumzia teknolojia ndio habari ya ulimwengu unakoelekea. Kwa hiyo hatuwezi tukakwepa teknolojia. Kwa hiyo nawakaribisha Watanzania wote sehemu yote ulipo, inawezekana ni darasa la 7, inawezekana ni form 4, inawezekana ni mwanafunzi wa chuo lakini hana maarifa haya, anaweza akaja hapa akajiunga pamoja nasi, na ada zangu ni nafuu kabisa, na atajifunza na atapata maarifa na atatoka hapa na kuhakikishia kwamba atakuwa na uwezo wa kutengeneza kitu ambacho anaweza akaishi nacho mtaani na akaendelea kutengenezea watu, akaendelea kujipatia kipato. Kwa hiyo nawakaribisha Watanzania wote waje wafike hapa maeneo ya Njombe, halmashauri ya zamani, utatukuta hapa tunaendeleza hilo darasa. Kwa hiyo njoo na ujipatie maarifa yatakayokukomboa kutoka kwenye kuwa tegemezi na kuwa kujitegemea wewe mwenyewe. Naweza nikapatikana kwa kutumia WhatsApp namba au namba ya kawaida. Unaweza kupiga simu kwa kawaida au ukatuma message kupitia nambari ya simu ambayo ni 07 43 07 96 35.